Na turejee hapa Kenya. Wakazi wa mtaa wa Kayole hapa Nairobi leo asubuhi walikabiliana na polisi walipokuwa wakiandamana kufuatia kifo cha mwanamume mmoja anayedaiwa kuuawa na maafisa wa polisi kwa kukiuka maagizo ya kafyu. Mtu huyo kwa jina John Kiiru anasemekana kufariki jana usiku baada ya kupigwa na maafisa wa polisi waliokuwa wakishika zamu. Mengi zaidi ni kwenye mseto wa taarifa zetu za magatuzi.
Wakazi hao walikuwa na ghadhabu waliokabiliana vikali na polisi. Walidai mhasiriwa huyo ambaye mwili wake ulikuwa bado uko katika steji ya magari ya Tushauriane alikuwa akielekea nyumbani aliposhambuliwa na maafisa wa polisi. Mhudumu wa bodaboda ambaye alikuwa amembeba hata hivyo alifaulu kutoweka. Duru zilisema marehemu alifaulu kumpigia simu mkewe Esther Wanjiru na kumjulisha kuwa amepigwa na polisi kabla ya mwili wake kupatikana asubuhi.
Saa 4 askari waliua mtu wa bodaboda na hata hakuwa na duthi, alikuwa amebebwa na ingine. Wamepiga maluku mpaka akaanguka chini, alafu wakati ameanguka asubuhi tunapata ameuawa.
Kwenye tukio lingine, polisi huko Mwingi, kaunti ya Kitui, walimwokoa mwanaume mmoja wa umri wa miaka 24 kutoka umati uliokuwa na ghadhabu ambaye walidai kuwa amemdunga mwanamke mmoja mara tatu kwa kutumia kisu.
Polisi wakakuja, akachukuliwa na polisi, alafu nikakuja Mwingi Level 4 Hospital.
Kwingineko, bunge la kaunti ya Machakos limeandaa kikao chake cha sita nje ya majengo yake katika bustani ya Kangundo. Hoja mbili ziliwasilishwa na kujadiliwa wakati wa kikao hicho, ambapo serikali ya kaunti hiyo ilikashifiwa kwa kupuuza hospitali pamoja na vituo vya afya vilivyojengwa kupitia hazina na CDF. Wakati huo huo, hatima ya wale wanaoishi na ulemavu kwenye kaunti za Machakos na Meru inatarajiwa kuimarika baada ya kaunti hizo mbili kuzindua mpango maksus wa kuwasaidia.
We have learned a lot. We have seen what they have done, and especially the formation of the People with the Disability Board, the SACCO, and we feel this is something which also from our side, which is going to assist us.
Katika kaunti ya Baringo, mwakilishi wa wanawake wa sehemu hiyo Gladwell Tungo ametaka mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kuendelea kuhamasisha wakazi kuhusu usawa wa jinsia katika juhudi za kukabiliana na ghasia za kijinsia.
Hao wasichana warudi shule, society develop. Second chance program for the girl child.
Hatimaye, wagonjwa waliofanyiwa upasuaji wamehimizwa kuendelea kufika hospitalini kupata matibabu kutoka kwa wataalam na kutohofia kwenda hospitalini kutokana na janga la korona. Muhammad Adan, Darubini.